Tatizo letu sisi wanadamu tunakosa. Tuko bize, tuko bize, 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 hatuna muda tena, tena. Tuko bize, tuko bize, hatuna muda tena, tena. Oh, turudi, turudi, tutenge muda sisi, turudi, turudi, yeah. Tutenge muda kumwabudu Mungu. Oh, turudi, turudi, yeah. Tutenge muda sisi, turudi, turudi, yeah. Tutenge muda, turudi, turudi, tutenge muda kumwabudu.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu tena, bado hayatoshi. Lakini pia tunaye ndugu yetu Eliud Maenge, yeye ni katibu wa idara ya udiakonia kijimbo, ndio katibu wa idara ya udiakonia kijimbo. Naomba hata kama hayupo anaandaa mikakati huko nje, naomba tutambue na kumpokea kwa matatu matakatifu.
Mimi kwa majina naitwa Eliud Mahenge, ndio katibu wa idara ya udiakonia jimbo. Hapa nataka kusoma kama risala fupi ya kazi ya udiakonia ambayo tumefanya toka ilipokuwa imeanzishwa huduma hii ya udiakonia. Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, idara ya udiakonia, kazi zinazofanyika na idara ya udiakonia. Udiakonia ni idara iko chini ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi. Kwa sasa imesajiliwa kwa jina la Compassionate Diaconic Services Organization, kwenye mabano inaitwa CODISO. Makao yake yapo Mbeya, Jacaranda, makao makuu ya jimbo Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi. Kwa kupitia chombo hiki au asasi hii yamefanyika mambo mengi. Mpaka sasa idara imetimiza miaka 3 toka ianzishwe. Usajili imepata mwaka 2021. Pamoja na hilo, yamefanyika mambo mengi kwa muda mfupi. Tumepata kuwabaini walengwa watu wa makundi maalum wakiwemo watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, wazee, vikongwe, wajane, wagane, yatima pamoja na watoto wa mitaani. Lakini idadi ya watu wenye ulemavu tuliowabaini ni zaidi ya watu 1,000. Miongoni mwao Miongoni mwa hao ni pamoja na Ilembula ambao ina walengwa wasiopungua 480 waliobainiwa. Mpaka sasa idara ya udiakonia imemwezesha mtu mmoja mmoja na kufikia idadi ya watu 20 waliopewa mitaji midogo midogo ili waweze kuendesha maisha, shughuli za kuwapatia kipato. Kupitia idara ya udiakonia watu wamesaidiwa viti mwendo, fimbo nyeupe pamoja na magongo special kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa viungo. Pia wamegawiwa magodoro, pampas, wengine wamechongewa vitanda waliokuwa wanalala chini. Pia tumegawa nguo kwa wale ambao hawana nguo. Pia kupitia kamati ya udiakonia ushirika wa Itezi walipata kumjengea nyumba mama mjane, nyumba iliyokuwa imedondoka kuta zake. Pia kupitia idara ya udiakonia tumefanikiwa kuunda vikundi vya ujasiriamali ikiwa ni wilaya ya Mbarali, Mbeya pamoja na wilaya ya Wanging'ombe Ilembula. Pia idara imefanikiwa kuwakatia bima za afya kaya 82, watu walionufaika hao ni 472 walionufaika. Pia wanufaika wengine ni watu wenye ulemavu wamepelekwa chuo cha ufundi Kadege MVTC. Kama watu 10 wamepokelewa na chuo chetu cha Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi. Pia idara ya udiakonia imesaidia watu kimatibabu. Mwingine alipelekwa rufaa Mbeya kutibiwa kwa kupitia kamati ya udiakonia ushirika wa Iyunga. Mwingine tulimchangia matibabu kumtibu mtoto wake aliyekuwa na tatizo la kansa na kapelekwa hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam. Pia idara inaendelea kuwapatia misaada watu waliopata shida ya viungo ili waweze kupatiwa miguu bandia. Pia idara ya udiakonia au CODISO inatoa elimu ya juu ya masuala ya kujilinda dhidi ya maradhi ya kuambukiza kama vile ukimwi, AIDS, uviko 19 pamoja na magonjwa mengine ya kuambukiza. Pia tumetoa elimu ya katika mabano sexuality education kwa baadhi ya wachungaji pamoja na wenza wao, lengo ili waweze kufundisha jamii inayowazunguka kwa kupitia kanisa. Pia idara imeendelea kuwa na vipindi redioni kupitia Redio Baraka. Pia tumefanikiwa kufanya networking na vituo au mashirika mbalimbali yanayotoa huduma ya kusaidia watu wa makundi maalum, ambapo tulitembelea CCBRT, Salvation Army, Mtoni Diaconic Center, CBM na Target. Vituo hivi viko Dar es Salaam. Pia tumefanikiwa kununua shamba la kupanda parachichi lenye ukubwa wa ekari 40. Pia tumepata ekari 7 ambazo zilitolewa sadaka na familia moja huko Mayale Ilembula. Pamoja na yote haya yanayofanyika kupitia idara ya udiakonia au CODISO, tunapenda kuwashukuru wadau mbalimbali wa ndani na nje walio na moyo wa kusaidia kuiwezesha idara au shirika la CODISO ili liweze kuimarika na kuweza kuwafikia watu wengi wenye mahitaji maalum. Napenda kushukuru uongozi wa Mission 21 kwa kusapoti idara ya udiakonia. Pia napenda kushukuru shirika la Foavita, Furaha ya Wanawake Viziwi Tanzania, kwa kukubali kushirikiana na shirika la CODISO Ambalo bado ni changa, tumeamua kufanya kazi pamoja ili kuongezea nguvu CODISO. Hasa hivyo, hatuwezi kuisahau serikali kwa ushirikiano mkubwa wanaotupatia punde tunapokuwa tunawahitaji kupata msaada kutoka kwao. Kweli wanatupatia ushirikiano mzuri sana. Mungu awabariki. Tunaomba tuendelee na ushirikiano huo ili tuweze kufanya kazi ya Mungu ipasavyo katika kuihudumia jamii. Pia tunapenda kuwaalika wadau mbalimbali wa ndani na nje tuungane pamoja katika kuisaidia jamii inayotuzunguka, hasa watu wa makundi maalum waliokosa msaada au wana mapungufu katika viungo vyao na mahitaji ya msingi ya kila siku ili waweze kuishi kama jamii ya watu wengine. Asanteni, Mungu awabariki. Ripoti hii fupi imeandaliwa na ndugu Eliud Mahenge, katibu wa idara ya Udiakonia Jimbo. Asante sana.
Kama umewahi kuwa na mlemavu ndani ya nyumba yako ambaye hajielewi chochote, utaelewa ninachokisema au tulichokisoma. Kama umewahi kuwa na mtu wa ugonjwa wa ukimwi, vidonge vimestaki, kuna wakati fulani vidonge vinakataa. Sasa anaanza kutokwa na vitu mbalimbali, anahitaji msaada, kula hawezi, familia ilishakufa, asilimia kubwa unakuta mtu amebaki peke yake kwenye nyumba. Utalazimishwa tu, hatutakulazimisha chochote. Yesu asifiwe. Nachotaka kukwambia, kuna dada mmoja Iyunga juzi, tumepeleka magodoro kule Iyunga na Pampers. Yeye anaumwa, maana ni kwamba akilala hivi wa kumgeuza na kuamka. Kila kitu kinafanyika hapo. Maana mpaka aje mtu mchana akishatafuta, anaishi na katoto kake ka kike, ni mwanamke, anaishi na katoto kadogo. Sasa kale kanaenda kanatafuta huko, ndo kanakuja kanampa mama yake, ndio kanakuja kumbadilisha Pampers zile za wakubwa. Kwa sasa sisi kazi yetu tunapeleka Pampers kila wakati. Kwa sababu kabla ya Pampers alikuwa anaungua. Si mnafahamu binadamu akilala kwa muda mrefu bila kugeuzwa, mkojo ile ni acid inaanza kumchoma, anaoza. Sijui kama mnanielewa vizuri. Jimbo au kanisa letu lilichelewa kufanya kazi. Jimbo halijafanya kazi. Yaani kanisa la Moravian halijafanya kazi kabisa ya kimungu. Naongea ukweli, mchungaji Siame, sisi hatujafanya kazi ya kimungu kabisa. Sisi tumedili sana na Wakristo ndani ya kanisa. Wenzetu wa Luteri, wa Roma, angalia wana vituo vikubwa wanatunza watu wa namna hii. Sisi anasema kama umeisoma vizuri pale ina miaka 3 tu. Kwa hiyo tutatoa tu leo kama sasa. Hatukulazimishi mtu. Unajua kuna mtu mwingine kwa sababu uelewi tunataka tufanye ibada ya matendo. Ibada tu ya matendo. Wewe ujisikie acha. Yesu asifiwe. Hatuwezi kulazimisha sisi mtu. Lakini nataka nikwambie ukweli kabisa. Ukweli kabisa. Kuna watu wanateseka jamani. Yaani wewe kama uko vizuri na afya iko vizuri. Tuna watu hawana miguu na mikono. Kuna watu pale tumewapa fimbo, kuna watu tumewapa vyeleani, kuna watu hawaoni macho. Sasa wanafuma hivi, tumewapa mifumo vya kufuma hivi, inua hivi mzee. Hivi wanafuma ni ulemavu. Tunao hapa wengine tumetembea nao, tunawawezesha kutendea kazi. Anafuma yule ambaye haoni, kipofu. Tunataka tuje naye uone anavyofanya kwa sababu ya muda tu. Amefundishwa kwamba angalau sasa, kwa sababu sisi wenye macho wenye nguvu hatumpi chochote, basi ajue auze, anajitafutia riziki. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu ambao yani pale tunagawa vitu pale, hata kama unaye nyumbani wewe njoo tu pale ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Njoo pale Jacaranda, iko ofisi pale, utapokelewa na atahudumiwa. Wako watu wameelewa hii huduma na wanafanya makubwa kwenye hii huduma. Lakini nataka nikwambie leo, kama unataka kubarikiwa na unataka watoto wako wafike viwango vya juu vya elimu, watoto wako watembee kwenye afya njema mpaka waje wakuletee wajukuu, panda leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, na wao walisafiri na magari kama walisafiri wengine, walivyosafiri wengine. Lakini wewe mpaka leo mzima, kuna watu sasa tumewapokea alipata ajali mwaka jana miguu hamna. Inabidi mumpelekee mahindi alee familia. Mshushe mahindi, wengine wanakuja pale kupanga foleni kila mwisho wa mwezi mahindi debe mbili mbili. Hivyo sasa utafanyaje? Ndio huduma tunayoitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante, wanazidi kujitokeza upande huu, upande huu. Mama mwenye imani, naomba upite.
Tuletaji wanasimama, ni baraka pia kuona. Pigie Makofi mama anakuja vile. Jina lako bado.
Mwanguku yupo? Mwanguku, Mwanguku baba yake Beni. Mwanguku yupo?
Kutoa ili angalau Mungu uzao wako uweke vizuri. Unajua unaweza kuwa na mtoto mzuri wewe unaona wewe umeshinda. Anataka toka tu nje akagongwa miguu yote hapo. Yesu asifiwe. Hebu chukua uchungu kidogo. Usiangalie tu sadaka ulioishika hela yako. Kwani umebarikiwa na kila kitu. Kwani usiwasaidie wengine? Yesu asifiwe. Tungesema tuwalete wote humu, nadhani tungeanza kulia wote. Kuna watu wanatisha. Mungesema ndio hivi. Unaweza yaani ukachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unapomuomba Mungu sasa hivi, angalia utatoa nini. Sisi sio shida ni hela tu. Hata godoro tuna wengine wanalala chini, tunataka tuwapelekee magodoro. Mahindi uje tuambie tubebe, tutakuja kubeba. Shida yetu mchungaji si sio hela tu. Hata sabuni tu kasa tupe mche mmoja, tunapeleka, tuna vituo pale. Yaani tunapishana hata chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeweka mahindi gunia 10 ndani. Una watoto 4. Kwani situpe gunia mbili watu wakale pale kituoni kwetu jamani? Yesu asifiwe. Hivi vitu tunapoongea mtu anaweza kufikiri utani. Hebu uchukulie liko ndani mwako ndani. Itakuwa kwa familia yako. Na inawezekana usifikiri huyu aliyepata amemkosea Mungu. Hata kwako inawezekana. Hata yule aliye naye mtoto wako mzuri anaweza kapinda sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tufanye kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Mchungaji Siame, ndio muongozi maombi, katibu wa idara. Njoo muongozi maombi ya dakika chache ili tuingie kumtolea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Idara hii inahusika na matendo ya huruma kama alivyosema katibu wa idara hii. Umeona mtoto ndivyo alivyozaliwa, hajaanguka, hajapata ajali, hajafanya nini, ndivyo alivyozaliwa. Na wapo na wengine watu wazima huko wamekuja hapa, mwingine yule imekaa pale,
Hebu njoo. Kuna mwingine tutawaonyesha. Tuchukua tu sample kidogo. Hebu muangalie kama huyu. Angalia tu wewe please.
na sio kwamba labda wazazi wao walimkosea Mungu,
Umemuona? Muangalieni miguu yake. Muinue hivi kidogo. Muangalie miguu yake. Yaani huyu sasa anahitaji kuinuliwa.
sio wazazi wao kwamba walimkosea Mungu, wala wao walimkosea Mungu, ndivyo walivyozaliwa.
Onyesha anageukia na kule waone, Muangalie huyu mtoto alivyo.
Wasaidiwe na nani
Wazungushie wale kule waone nao waone kwamba inawezekana.
kama sio kusaidiwa na mimi na wewe, uliye mzima, uliye na afya zote, uliye na viungo vyote. Kwanza, jambo la kwanza na kumshukuru Mungu sana kwa jinsi ulivyo wewe na familia yako jinsi ilivyo. Lakini pia hebu tuombe Mungu atusaidie kutupa huruma ya kuwasaidia, kuwawezesha hawa watu ili waishi maisha mazuri kama sisi tunavyoishi. Ninaomba moja kwa moja watumishi wa Mungu, tutaingia wote kwenye maombi. Tumewaona hawa watoto ni baadhi tu, ni wengi ambao tumeendelea kuwashuhudia, wengine wanakuja pale ofisini mpaka unaweza ukalia. Watoto kama hao lazima waze na kufikiria mbali kwamba walikosea nini au wazazi wao walikosea nini. Imetokea tu, ni mapenzi ya Mungu. Na wewe watoto wako uliowazaa wakiwa wazima, mshukuru Mungu kwamba ni mapenzi ya Mungu. Mungu alipenda kwamba watokee wakiwa wazima na wenye afya hizo, na sio kwamba labda kuna chochote ulichokitoa mbele za Mungu, wala kuna chochote ulichokifanya mbele za Mungu, au hawa kuna chochote ulichokifanya ambacho ni cha kumchukiza Mungu. Hapana, imetokea tu. Naomba tuende kwenye maombi moja kwa moja, watumishi wa Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu unayetuumba watoto wako, namna unatujua watoto wako jinsi tulivyo.
Jehova,
Tunakushukuru kwa kuwa Mungu umetupa afya na uzima na maisha haya mazuri ya Bwana.
njoo Kristo utuweke roho ya kufanya, roho ya kutenda kwa niaba ya watu wengine.
Watoto wako tunawakabidhi mikononi mwako e Bwana. Tazama jinsi ulivyoumba watu kwa namna tofauti tofauti e Bwana.
Kama Yesu alivyoshuka
Angalia hata hawa watoto ambao umewaumba wakiwa ni wapungufu wa aina fulani ya viungo.
basi Mungu tukawajibike kwa watu wasiojiweza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakuita sasa, guse na tuone kwamba hatujawajibika mbele za uso wako,
Yehova Mwenyezi Mungu mtakatifu wa haki, tunajikabidhi mikononi mwako watoto. Tunaomba Mungu tuguse ili Waendelee kuwasaidia watoto wako hawa ili waendelee kuishi maisha mazuri na yenye afya na yenye amani sawa na wengine wanavyoishi. Wanatamani waishi maisha mazuri kama watu wengine, wanatamani e Bwana watembee kama wengine wanavyotembea, lakini wanashindwa kutokana na hali ya ulemavu walionao. Katika jina la Yesu tufunike e Bwana. E Bwana, tutangulie katikati ya yote, tuguse kwa namna unavyoweza e Bwana. Gusa kanisa lako, gusa watoto wako, gusa watumishi wako, ili waone haja ya kutoa chochote kuwasaidia hawa watu ambao hawana namna, hawajiwezi, hawana msaada wote e Bwana. Wanatamani kupata msaada kutoka kwa watoto wako, wanatamani waishi vizuri e Bwana, wanatamani wale vizuri e Mungu, wanatamani watembee, wafanye shughuli mbalimbali, wanatamani wasome e Bwana kama wengine wanavyosoma. Wafanye nini e Bwana kutokana na hali walionayo? Katika jina la Yesu tusamehe Mungu. Wakati mwingine tumetenda visivyo, wakati mwingine Bwana tumetenda kinyume. Yehova, tusaidie watoto wako. Tunapiga magoti kwako e Bwana, tukiomba toba na rehema kwa yale yote ambayo tunakwenda kinyume na mapenzi yako Yehova. Yamkini tunakukosea hata kwa namna ya kuwasaidia na kuwalea hawa watu. Naomba Mungu tusaidie, tupe neema ya kuwajali watoto wako hawa, tupe neema ya kuwawezesha hawa watu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tufunike Mungu, tutangulie katikati ya yote. Naamini kabisa kwamba Mungu umetusikia namna tutakwenda kuwagusa watoto wako kila mmoja mmoja kwa namna unavyomjua na kwa nafasi yake, ili aweze kutoa chochote kuwasaidia hawa watu wenye uhitaji. Wako wahitaji wa namna mbalimbali, lakini Mungu naomba tuwakumbuke watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba na kushukuru. Amen.
Kipekee naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu ambaye jibu lake thabiti sasa limeonekana. Au naongea tofauti Mmakevi? Jibu lake thabiti limeonekana kwa maana ya kwamba tuna zaidi ya miezi mitatu. Tuna zaidi ya miezi mitatu tulipokuwa tukiagiza nguo nje kwa ajili ya duka letu pale Mwanjelwa, tulikuwa tumeunganisha na nguo kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Zaidi ya pisi kama sio 100 basi pisi zaidi ya pisi 100. Tulikuwa tumeunganisha zaidi ya pisi 100 nguo nzuri safi za dukani toka Uturuki. Tulikuwa tumezitenga kwa ajili ya sadaka ya mtaji. Tumebishana na mke wangu nyumbani zaidi ya miezi mitatu, wapi ziende? Mwisho wa siku ikaonekana mimi sasa sitoi maamuzi, nikamwambia subiri, msimu wa Christmas unakuja, utakapokuwa umekaribia Mungu atatuongoza wapi tuzipeleke. Na hii mara ya mwisho tumebishana jana. Sasa kumbe Mungu alikuwa anatusubirisha kwamba ule mzigo ambao tulikuwa tumeuleta kwa ajili ya wahitaji, tulipokuwa tukiunganisha na nguo zetu za biashara, mahali pake ni hapa. Mungu akipenda na Mungu akituamsha salama, kwa sababu sasa mahali sahihi pameonekana. Kesho asubuhi haziko dukani, tulikuwa tumezipeleka nyumbani kwa sababu hazikuwa za kuuza. Kesho asubuhi zitabebwa moja kwa moja, zitakuja ofisini pale Jacaranda, zitajumuika na sadaka za wengine, lakini hapa tutatoa shilingi 50,000.
Lakini 50,000 inafuata. Mama Jane Kamagi, huyu dadangu. Huyu anaitwa Yohana. Yohana Kajabi. Asante. Sema.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, mimi kama Peniel naomba kwa sasa nitoe kile ambacho nilikuwa nacho, shilingi 10,000, lakini naomba niahidi pia baada ya mwezi mmoja nitawasilisha shilingi 50,000.
50,000 ametoa 10,000, lakini 50,000 Peniel anaitwa. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naahidi shilingi 50,000 nitaitoa mwisho wa mwezi.
50 iandike pale dada, njoo dada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi sana kusali katika kanisa hili. Mimi nasali Morgan Uyole, ni mwimbaji wa uinjilisti. Naomba nitatoa hiki nilicho nacho, nitaahidi mwisho wa mwezi nitatoa shilingi 50,000.
Sana. Uandike pale, tupa na namba za simu ili iwe rahisi pale Jacaranda, sababu tukitoka sasa ni Jacaranda hii. Njoo baba useme.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ghafla anatoa hiyo 10,000, lakini anasema debe la mchele linaletwa Jacaranda na Mafuta lita 5, sio, na kingine na sabuni. Sasa naomba namba uandike pale na namba ili unapokuja pale ofisini iwe rahisi. Katibu hapo na namba. Anasema ataleta, anatuletea. Naomba tumpe makofi mengi pia. Asante sana, ametuchangia 10,000. Mungu akubariki sana.
Mwanakondoo ameshinda. Mimi nilicho nacho nitakitoa kwa moyo. Nina shilingi 10,000 ambayo ninaitoa toka moyoni, na siahidi kitu kingine. Naitoa shilingi 10,000.
Mengi sana, tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yangu ni 20,000.
Asante sana. 20, makofi mengi kwa mtumishi wa Mungu.
Mimi hapa na shilingi 10,000, lakini baada ya mwezi mmoja nitatoa dazani 6 za yebo za watoto.
Dada ni sita za yebo yebo, tuandikie pale kaka na namba ili iwe rahisi kukukumbusha tukufuata.
Mimi naahidi 20,000.
20,000, njoo mzee wangu. Mzee ametuchangia 10,000.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa nafanya biashara ya vyombo, kwa hiyo nitatoa sahani dazani 3, vikombe dazani 2, bakuli dazani 2, lakini pia nitatoa vijiko vya kulia chakula dazani 5.
Makofi kwa ajili yako. Na Mungu akaibariki kazi yako. Tuandikie pale ili tunaenda kufanya kazi moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie makofi mengi mtumishi wa Mungu huyu. Mama anamchangia 20,000. Mungu akubariki sana. Mama anatupatia 50,000. 50,000. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na shilingi 10,000, lakini pia naahidi katoni ya sukari.
Dada atatupatia katoni ya sukari na 10,000 ametupatia hapa, lakini katoni ya sukari pia tutakwenda kuchukua. Dada, ungetuandikia na namba tuje. Okay. Andika namba ya dada ili tumkumbushe tukiwa pale Jacaranda hiyo rahisi. Asante sana. Kwaya sasa, katibu wa step kwa ajili ya kwaya.
Nimesimama kwa niaba ya Mbeya Moravian Town Choir. Tunaomba tuungane nanyi kwa kusukuma huduma hii. Bahasha hiyo ina shilingi 100,000.
Asante sana. Yesu asifiwe. Subiri katibu. Kama ninavyowafahamu makamanda wangu wa Mbeya Town Choir, njoo tuiongeze nguvu. Nyie ndio mlikuwa mmemaliza kabisa ili sadaka yetu ihesabike pamoja. Najua umeguswa na wewe kwenye la leo, njoo uongeze nguvu. Wenye 10,000 10,000 njoo uongeze nguvu, sadaka yetu hesabu pamoja. Au unasemaje? Kwaya inaonekana tumefanya kitu fulani. Asante kwa 10,000 babangu, Mungu akubariki. Kwaya ta Mbeya Town Choir tu. Mungu akubariki sana. Na kamanda wangu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Ndio hata kama ni shilingi 100 inafanya, wala usio dharau wewe. Kila ambacho unacho tupatia tu. Mungu atakubariki sana. Asante sana. Tu. Mwingine, Bwana Yesu asifiwe. Wale Wakristo ambao wanatamani kutupa kuanzia 10,000 kwenda juu, njoo tuletee. 10,000 kwenda juu. 30, 40, 50 kwenda juu. Mama hapa anasema anatupatia 50,000. Mkapo. Njoo, ujisikie hatuvuti mtu sisi vile unavyosukuma. Asante babangu. Baba ametupatia 10,000. Ametupatia kaka 10,000, Mungu akubariki. Ametupatia 10,000. Asante, asante 10,000. Mchungaji anasema 10,000, 10,000. Mchungaji ametupa 10,000 na mama mchungaji sasa anatupa kilo 5 za sukari ili wakaendelee kunywa wale walemavu pale. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. 10,000. Tuje wale 10,000 kwenda mbele. Asante baba. Asante mtumishi wa Mungu, barikiwe. 37 imeongezeka. Asante sana Mbeya Town.
Asante sana watumishi wa Mungu. Wale 10,000 kwenda mbele tuje. Njoo tu na Mungu atakubariki sana. Asante. Dada anasema atatupatia sukari na sabuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante mama. Sasa tuje ambao tuna 10,000 mpaka 100. Shilingi 100 au 50. Mungu atakubariki sana. Ndio tuweke. Tamani kushiriki. Ule unayefikiri kuna kitu unaniambia, unaniambia. Kuna kitu unaniambia, unaniambia. Kwa kuu tulikuwa tumewalika, mlituandalia kale kabasha. Ukitaka baraka za kwaya lazima uchangie. Usipochangia walemavu zao kwaya itabarikiwaje? Uinjilisti. Barua yetu mlipata. Njoo tu. Hata una 50 usidharau hela. Hata kama una shilingi 100. Kanaenda kufanya kazi. Ila yule anayetaka labda kuahidi unaniambia usidharau pesa. Pesa itafanya kazi. Kwa sababu kutupa 50, tukichukua na 50 kwa mtu mwingine, zinakuwa shilingi 100 tunanunua nyanya. Kwa kuu wametuchangia 30,000, makofi kwao. Uinjilisti. Asante kwa kuu. Uinjilisti. Asante mnaokuja, Mungu awabariki sana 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 sana. Asante mnaokuja, asante ushirika wa Ruanda pia kutusupport. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe Wakristo. Mwanakondoo ameshinda. Kwa jina naitwa Simon Gatuna. Ningekuwa na mambo mengi sana ya kusema, lakini najua ibada ya pili inakuja. Ningeshuhudia mengi, lakini nataka kusema kwamba kumtolea Mungu hujapungukiwa. Toa uandae maisha yako, au toa kwa ajili ya vizazi vyako vijavyo. Usitegemee kuona matokeo leo. Ukibahatika utaona matokeo leo, isivyowezekana utaona matokeo utakapokuwa umepumzika, watakaokuwa wamebaki duniani wakiishi. Mimi nimetoa shilingi 100,000, mwisho wa mwezi nitamalizia shilingi 400,000, jumla shilingi 500,000.
Brother Gatuna, sogea hapa mzee. Mchungaji, njoo mpe mkono sasa. Anatupa 500,000. Makofi mengi mengi. 500,000. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutunza watoto wasiojiweza.
Na kamati za udiakonia hapa Ruanda najua zipo. Nashukuru sana kwa Wakristo wote, kwaya, kundi mbalimbali kwa ajili ya upendo wenu ambao umetuonyesha na ushirikiano ambao umetuonyesha na kwa sadaka ambazo mmezitoa kwa ajili ya kutegemeza hawa makundi maalum au kwa ajili ya kuimarisha huduma ya udiakonia. Mungu awabariki sana pale mlipotoa. Mungu akawakumbuke katika kazi zenu ambazo mnazifanya kupitia mikono yenu. Amen. Asante sana.